Tumia kahawa kuvuta utajiri. Tumia kahawa kuattract mafanikio. Tumia kahawa kukutana na watu matajiri, watu wenye pesa. Kahawa ina nguvu za kiroho. Nakumbuka niliwahi kuwa na rafiki yangu mmoja mzungu, wageni walikuwa wakija nyumbani, anakukaribisha kahawa. Ukienda katika hoteli zote kubwa utakaribishwa kwa kahawa. Ukienda kwa watu matajiri wakubwa, kahawa haikosekani ndani. Lakini yani kahawa ni chakula cha kitajiri. Mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois na kukaribisha tena katika chaneli hii, chaneli ya Home Remedies. Natumia tiba za nyumbani, tiba za vyakula, tiba za viungo. Kwa ni tiba za nyumbani ambazo unaweza ukazipata katika jiko lako. Mpendwa mtazamaji, ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, ninaamini universe, mitetemo iliyoko ndani yangu. Amini katika dini yako yoyote, uwe Muislamu, amini katika Uislamu, uwe Mkristo, amini katika Ukristo, kwa jina la Yesu Kristo, uwe mpagani, uwe Muhindi, amini tu kwamba umeumbwa na Mungu. Hakuna mtu yote aliyeletwa duniani kwa bahati mbaya, na Mungu anakaa ndani yetu. Kikubwa usitende mambo mabaya. Na mara nyingi watu wanaoamini katika nguvu za asili, yani sheria za nguvu za ulimwengu, ndio wanaoishi maisha marefu. Ndio wanaoishi. Huwezi kukuta mtu anaamini sheria za nguvu zile. Ukiamini nguvu za ulimwengu lazima utalindwa. Universe itakulinda. Mungu ambaye ameumba universe, ulimwengu, atakulinda kwa sababu unaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Basi leo nitazungumzia juu ya kahawa. Kahawa inapatikana popote Tanzania. Ukitaka ya sokoni ipo, ukitaka ya supermarket ya kwenye makopo ipo, kila mahali ipo. Na ndio maana unaona watu ambao wanafungua vijiwe vya kahawa wanakuwa na watu wengi sana, kwa sababu kahawa ni kitu ambacho kinavuta watu, kinavuta pesa, kinavuta utajiri, kinavuta kila kitu kizuri katika maisha yako. Nyumba za matajiri zote hazikosi kahawa. Ukikuta nyumba haina kahawa, labda ni watu wa kipato cha kawaida. Lakini nyumba za matajiri za mamilionea hazikosi hiki kitu, kahawa. Kwa sababu kahawa inavuta pesa, inavuta utajiri, inavuta mafanikio, inavuta vitu vizuri, inavuta watu wazuri. Harufu yake kwanza, harufu ya kahawa huwa inanukia vizuri sana. Sasa jinsi ya kutumia kahawa kuvuta utajiri. Utatakiwa uchukue kahawa kiasi cha vijiko vitatu, vijiko vya chakula. Hiki ni kijiko cha chakula. Halafu utachukua sukari. Hii ni sukari ya kawaida, sukari ya kawaida tu ya dukani nyekundu, ila ukipata sukari nyeupe ni nzuri zaidi. Sukari nyeupe inapatikana supermarket, inakuwaga na nguvu sana. Halafu utachukua kikombe cha maji, utachukua kikombe cha maji, utachanganya, ngoja nichanganye hapa pembeni, sukari vijiko vitatu na kahawa vijiko vitatu. Halafu itaonekana namna hii. Hiki ni kikombe, nimeweka maji, nimeweka sukari vijiko vitatu na kahawa vijiko vitatu. Utakoroga, ni maji ya kawaida ya uvuguvugu, lakini ni vizuri ukatumia maji ya moto ili inukie. Kikubwa tunataka ile harufu. Tumia maji ya moto, halafu uta manifest, utaombea hii kahawa. Kumbuka kahawa ni chakula. Utamshukuru Mungu aliyeumba viumbe vyote vya dunia. Hakuna binadamu anaweza kuumba mti, hata mchicha, hata chawa, hakuna binadamu anaweza kutengeneza. Lakini utamshukuru Mungu aliyetengeneza hii kahawa. Kahawa imetengenezwa na Mungu. Utashukuru kwa sababu kahawa ni kinywaji cha kitajiri, kinapatikana kwa watu matajiri. Utamshukuru, utashukuru kupitia kahawa ukapate kubariki kazi ya mikono yangu. Kupitia kahawa ya Mwenyezi Mungu ikapate kuwa na mvuto wa watu wenye pesa. Kupitia kahawa, kahawa ndio kila kitu. Kumbuka katika ulimwengu wa sasa hivi, bila pesa unaweza ukaugua na ukafa. Unaweza ukakosa 2000 tu ya kununua hata Panadol ya kutuliza kichwa ukafa.
Kwa hiyo pesa ndio kila kitu kwa ulimwengu wa sasa hivi. Kwa utaombea hii kahawa, nataka kupitia kahawa hii nikutane na watu wenye pesa. Na uzuri unapofanya nani dua ya kahawa, watu wenye pesa wanakutafuta wenyewe. Yaani simaanishi pesa inakutafuta wenyewe, yenyewe inakuja yenyewe. Nakumbuka pesa ina mkondo, siku zote wanafundisha. Ukiwa huna kitu, huna kazi, huna biashara, pesa haiwezi kuja. Wakati mwingine una manifest, universe inakubali, lakini itapitishia wapi hela? Hela inapitia kwenye biashara unayofanya, kwenye madili unayofanya, kwenye connection unazofanya. Halafu baada ya hapo kuwa umesali, utanawia mikono, yani unanawa usiku kabla ya kulala. Utanawa namna hii. Utanawa namna hii. Maji haya nimeweka kahawa vijiko 3 pamoja na sukari vijiko 3. Utanawa namna hii. Mikono yote miwili. Ningekuwa na meza hapa ningeweka mezani, inatakiwa bakuli kubwa, ili ni dogo. Ili ni bakuli la kulia matunda au fruits, lakini ni pana kidogo. Halafu utaanza kuscrub mikono yako. Mikono hii miwili ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu ikapate kuhesabu pesa, mamilioni ya pesa. Mikono hii, Mwenyezi Mungu uliyenipa mikono hii, haitakuja kukaukiwa pesa, haitakuja kukaukiwa dola, haitakuja kukaukiwa euro, pesa mbalimbali za duniani. Kupitia mikono hii Mwenyezi Mungu nitahesabu pesa, nitahesabu mamilioni ya pesa kila siku, pesa zisizoisha. Kwa hiyo utaattract, utasugua mikono yako kwa zaidi ya dakika 10. Unaita pesa, unaita pesa, unaita pesa. Ukimaliza hakuna kunawa. Asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Asubuhi unapotaka kutoka, Mwenyezi Mungu ninatoka kwenda duniani kwa kutafuta riziki. Mungu ulisema asiyefanya kazi na asile. Ninaenda kazini Mungu, kupitia kazi yangu apate kunikutanisha na watu wenye pesa, nipate pesa, mikono yangu hesabu pesa, mamilioni ya pesa. Unamshukuru Mungu afu unaacha nakaukia. Fanya asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Halafu na kila unapomaliza hakikisha hii kahawa ambayo umemanifest usimwage. Iweke sehemu ambayo mtu hawezi kuigusa. Kwa hiyo utakuwa unapaka asubuhi na jioni, unasugua mikono yako asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Na mara nyingi unaweza usione matokeo siku ya kwanza au siku ya pili, lakini kuanzia siku ya 3 utaanza kuona viashiria. Kumbuka mwili wako uwe msafi. Uoge, vitu vya kuondoa nuksi katika mwili, chumvi ya mawe, mafuta ya mzeituni, mkojo wako na nini, hivyo vitu nimeshafundisha mara kadhaa. Kwa hiyo baada ya hapo unamshukuru Mungu. Kama ni usiku unalala. Kisha unakuwa umeshamaliza kula na kuoga kila kitu, sio unakimaliza unaiacha na kaukia kwenye mikono, unalala nayo mpaka asubuhi kila siku kwa muda wa siku 7. Baada ya hapo basi mshukuru Mungu. Nikukumbushe tu kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Unaweza kawa wewe haumi lakini unamfahamu mtu anayeumwa vidonda vya tumbo, natibu kwa muda wa wiki 2. Natibu uvimbe wa kizazi kwa wanawake fibroids, uvimbe wa sentimita 7 kwa muda wa wiki 3. Ninatibu magonjwa ya tezi dume kwa wanaume, natibu kansa ya kizazi hatua ya kwanza na ya pili. Ninazo dawa za kushusha pressure, unatumia kwa muda wa mwezi mmoja. Dawa za kushusha sukari unatumia kwa muda wa mwezi mmoja, inashuka. Kama sukari unatumia insulin, basi utaishusha ndani ya miezi 2. Ninazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, utatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 2 mpaka 3. Ninazo dawa za njia za hewa, kikohozi sugu, allergy, mafua sugu pamoja na pumu, asthma, unatumia kwa muda wa wiki 3. Ninazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Ninazo dawa za meno, dawa za kusafisha figo na ini hatua ya kwanza na ya pili. Halafu ninazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali, kwa sababu sipendi kutumia zile dakika 10, basi mengine ambayo sijataja utaniuliza. Lakini pia tunafanya dua za novena kwa matatizo ya kiroho. Kila tarehe 21 ya kila mwezi nitakuwa nasoma dua za novena. Mimi ni Mkristo, ninatumia Biblia, ninatumia vitabu vya Roman Catholic. Mimi vitabu dua za novena zimeniokoa na majanga makubwa. Wakati mwingine nimenusurika kufa, nimenusurika yani mambo yale mabaya. Lakini baadaye nikaja nikagundua ni watu, ni walimwengu wanakuchezea. Mara nyingi ni watu wako wa karibu, watu ambao unawaamini, watu uliowasaidia ndio wanaotufanyia mambo mabaya. Kwa unasoma dua za novena kwa ajili ya kuyaondoa. Uchumi wako umeyumba. Dua ya novena inajibu kuanzia siku ya 9 Kishindwa siku ya 9, labda kitu ni kizito sana, ndani ya siku 40, haizidishi hapo. Na ikifika siku 40 haijakujibu, basi jua haikuwa mapenzi ya Mungu. Lakini hata isipokujibu itafungua njia nyingine. Baada ya umeshamshtakia Mungu. Na huwa napendelea sana dua ya novena, usiombe mtu apate kitu kibaya, omba Mungu akupe kitu kizuri. Umepoteza labda mali. Nilikuwa natoa mfano, niliwahi kuibua milioni 15 Dar es Salaam. Sikumuomba Mungu kwamba wale walioniibia wapate mikosi. Nilimwambia Mungu, ulisema mwizi akiiba atalipa mara 7. Mungu, naomba unilipe mara 7. Na kweli Mungu alikuja kunipa zaidi ya, yani milioni 15 kama mara 10. Mungu alikuja kunipa mamilioni ya pesa kwa njia nyingine kabisa, lakini ilinichukua miezi 3 mpaka kupata zile pesa. Wewe unachotakiwa kufanya ni kusoma dua ya novena, alafu achia universe, mwachie Mungu. Ataleta watu kutoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Aliyenifanya mimi nikasaidiwa kupitia hizo pesa nilizopoteza nikapata pesa nyingi, alikuwa ni mfanyakazi wa ndani. Hebu fikiria, Mungu aliniletea mfanyakazi wa ndani. Nilitafuta house girl, nikaletewa mfanyakazi wa ndani Mrundi. Baada ya mwezi mmoja akaniambia, mama, mbona unatibu magonjwa sugu? Na sikujua kama ni Mrundi, alikuwa anatokea Kigoma. Mimi nikwambie ukweli, ni Mrundi, natokea kwenye kambi ya wakimbizi Kasulu. Twende ukatibu ndugu zangu. Nikakapuuza puuza kupitia dua ya novena. Lakini baada kaendelea kunibembeleza sana, mwisho nikaona niende. Kafika nikaomba ruhusa kwa mkuu wa kambi, nikaanza kutibu. Mtazamaji, ndani ya miezi 3 niliweza kupata mamilioni ya pesa. Mungu alinirudishia zaidi ya mara 10. Nilijenga nyumba, nikanunua gari kupitia dua za novena. Vitabu vya novena vinapatikana bookshop zote za Roman Catholic. Ukivinunua vile, tafuta watu wanaojua kuvisoma wakufundishe, vina masaa. Kama hujui, huna muda, basi nishirikishe mimi. Mimi navijua vizuri sana na huwa nasoma novena kwa muda wa siku 9. Baada ya hapo namshukuru Mungu, alafu subiria majibu ndani ya siku 40. Naona? Kwa hiyo naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, ninaamini nguvu kubwa ya Mungu iliyoko ndani yangu. Amini katika dini yako yote. Uwe ni Mkristo, amini katika jina la Yesu Kristo. Uwe ni Muislamu, amini katika jina la Allah. Uwe ni Muhindi, uwe ni amini katika imani yako yoyote. Kikubwa uwe na imani kutoka moyoni na uamini nguvu za asili pamoja na sheria ya nguvu za ulimwengu. Sheria ya nguvu za ulimwengu ndio kama hizi, imani kwa matendo. Unaamini utapata hela, lazima ufanye kitendo. Kitendo gani? Cha kufungua biashara na kuita pesa. Hiyo ndio imani. Napatikana kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje ya Tanzania, anzia code namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Karibu sana.